Lirrasuli walilmuminin. Shida hii na dhiki walioipata ni kwa sababu ya maudhi waliokuwa wanafanyiwa na washirikina. Maudhi haya alikuwa anafanyiwa kuanzia mtume mwenyewe na wanaomuamini kuwa yeye ni mtume. Maka hapakuwa mahala rafiki kuishi mtu Muislamu. Wengine wakapoteza maisha, wengine wakapata vilema vya maisha, wengine walikuwa na uchumi mzuri, maisha yao ya raha, wakafilisiwa mali. Alimradi matendo mengi ya kinyama yalifanyika. Fawaadahu Allahu bilyusri, Allah akamwahidi mtume wake haya yana mwisho, kuna wepesi baadaye. Wanasema watu wa kisiasa, don't give up. Endelea, keep it up, keep it up, endelea tu. Mbele kuna faraja, kuna wepesi unakuja. Kama addada alaihi ni'ama, kama ambavyo Allah amemhisabia neema alizomneemesha huko juu. Sikukufanyia hichi, nikakufanyia hichi, nikakufanyia na hichi. Kamuorodheshea baadhi ya neema alizomneemesha fi awali surati, katika mwanzo wa sura hii, tasliyatan wa ta'nisan lahu, kama ni kumliwaza na kumuondoa fikra mbaya. Litatyibi nafsihi, ili nafsi yake itulie, asiwe na mawazo mabaya. Wayaqwa rajauhu, na matumaini yake yawe na nguvu. Alikuwa anapewa maneno ya kwamba ana uhakika safari yangu hii iliyoanza na tabu itaishia na wepesi huku mbele. Wakaanna Allah Ta'ala yaqulu, kwa maneno haya, fa inna ma'al usri yusra, kama kwamba Allah anamaanisha, anasema inna alladhi an'ama alayka bihadhihi ni'am aljalila, yule aliyekuneemesha kwa neema hizi tukufu zilizotajwa hapo mwanzo, sayansuruka alaihim, atakunusuru dhidi ya hawa maadui zako, yani utawashinda. Sasa hivi wana nguvu na unaona kama hawawezekanwi, huwawezi, lakini hawa maadui wako utawashinda, wewe ndo utakuwa na pawa juu yao baadaye. Leo wana pawa wao juu yako, lakini fanya kazi kwa mujibu wa maagizo unaopewa, mambo yatabadilika si muda mrefu hapo mbele, wewe ndo utakuwa una pawa juu yao baadaye. Sayansuruka Allahu alaihim, Allah atakunusuru, atakupa ushindi juu yao. Wayudhhiru amraka, na hii dawa yako, dini yako, falsafa unayolingania, Allah ataiweka juu, itashinda falsafa zao, siasa zao, dini zao za batil. Wewe dini yako ndo itakuwa na juu, itakuwa ya juu. Wayubdilu laka hadha al-yusri, hadha al-usri biyusrin qaribin, Mola wako aliyekutuma majukumu haya atakubadilishia. Yubdilu laka, atakubadilishia Mola wako hadha al-usru, uzito ulionao sasa hivi, biyusrin qaribin, atakuletea wepesi muda sio mrefu. Mambo yako yatakuwa na nafuu muda sio mrefu. Walidhalika kararahu mubalaghatan, kwa sababu ya kuonyesha mkazo au msisitizo, Allah amelikariri tamko hilo mara mbili. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Na anayeambiwa ana imani kubwa na maneno yanayotoka kwa Mola wake, kwa hiyo yeye huwa ana uhakika kilichosemwa ni kweli. Hakuvunjika moyo, akafanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu. Faqala, akasema Allah, inna ma'al usri yusra. Baada ya fa inna ma'al usri yusra, basi hakikisha pamoja na uzito unaouona sasa hivi, wepesi umo umo umo. Ndani ya uzito huu muna wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito huu muna wepesi. Kazi hii ndivyo ilivyo, huo ndo mwendo wake. Kwa hiyo funga mkaja, Songa mbele, pambana na dhiki hizi za sasa, wepesi utakuja muda sio mrefu. Sayati alfaraju ba'da dhiqi, itakuja faraja baada ya dhiki hii. Walyusru ba'da alusri, na utakuja wepesi hapo mbele baada ya uzito au ugumu uliopo sasa. Fala tahzan, kwa hivyo usihuzunike. Wala tadjar, wala usivunjike moyo. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, lan yaghliba usrun yusraini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alielewa somo kwa maneno hayo aliyoambiwa, na yeye alisema kuwaambia wafuasi wake, na yeye alikuwa anawapa moyo pia wasivunjike moyo. Mtume akasema lan yaghliba al-usru yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda nyepesi mbili. Nyepesi mbili zitakuwa zina nguvu zaidi kuliko uzito mmoja. Mnafahamu wepesi mbili na uzito mmoja hapo kwenye hizo aya mbili? Hizi aya mbili lakini zina maneno yale yale, isipokuwa ya kwanza imeanza na fe tu. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ndo maneno yale yale, lakini Mtume kawafahamisha wafuasi wake ambao Kiarabu ndo lugha yao, wakafahamu. Kawaambia lugha iliyotumika, ujumbe tulioletewa, inaonyesha uzito uliopo ni mwepesi, wepesi utakaokuja ndio mzito mkubwa. Asema lan yaghliba usrun yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mara mbili, kwa sababu kilugha hii al-usru imezungumzwa kwa maarifa, ina alif na lam, na yusrun kwenye aya zote mbili imekuja kwa nakira, haina alif na lam. Kwa wasomaji wa Kiingereza, jina likiambatana na article, na article zinakuwa mbili kwenye Kiingereza, kuna definite article na indefinite article. Kwa hiyo tunaita kalamu a pen. Kwa hiyo hii a ndo article, a pen, kalamu moja au peni moja. Lakini tunaweza tukatumia article nyingine the, tukasema the pen, ni kalamu moja vile vile. Lakini sasa kuna tofauti gani kati ya kusema the pen au a pen? Tukisema the pen, maana yake kuna kalamu moja ambayo wanaoambiwa wanaijua. Give me the pen, nipe ile kalamu, yani kama kaachiwa. Kwa hiyo ile kalamu nipe. Kwa hiyo ndo hiyo hiyo tu itakuwa inayozungumzwa, hakuna nyingine. Lakini mtu akisema give me a pen, nipe kalamu moja yoyote ile, anaweza mtu akampa. Mmefahamiana eh? Kwa hiyo al-usru imekuja kwa maarifa kwamba ni kitu kinachojulikana kwenye Kiarabu, kuna alif na lam na kuna na tanwini. Qalamun ni kalamu moja, alqalamu ni kalamu moja. Lakini ukianza na alif na lam inaitwa maarifa, ndo kama ile dha kwenye Kiingereza. Umefahamiana eh? Ni sawa na ile the. Qalamun inakuja ni nakira ikimaliziwa na tanwini, kwamba ni kalamu yoyote ile. Alqalamu ni kalamu maalumu ambayo anayeambiwa anaijua. Hati alqalam, lete ile kalamu. Ile kalamu ndo hiyo inayotakiwa, pengine ya mwalimu hiyo ya kusahihishia ya rangi nyekundu. Ile kalamu nipe, ina maana ni moja inajulikana, ndo hiyo. Yoyote atakayeambiwa ile kalamu basi ataenda kuichukua hiyo. Lakini mwalimu akisema hati kalamun, lete kalamu yoyote tu, yoyote katika wanafunzi aliyopo ana uwezo wa kumpelekea kalamu. Kwa hiyo yusrun iko kwenye nakira, Kwa aya mbili hizi zinamaanisha wepesi tofauti. Umefahamiana? Lakini al-usru kwa sababu ina alifu na lam ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo akasema ugumu mmoja hauwezi kushinda wepesi mbili, nyepesi mbili. Imefahamika hapo eh? Kwa hiyo asema huku kwenye wepesi kuna uzito zaidi kuliko huu uzito uliozungumzwa mara moja. Kasema lan yaghliba usrun yusraini, katu uzito mmoja hauwezi ukashinda wepesi mara mbili. Fa inna ma'al usri, imekuja al-usri yusra, yusra ikaja kwa nakira. Inna ma'al usri yusra. Kwa hiyo al-usru ina alifu na lam, ni moja tu inayojulikana. Ni tabu hii ndogo tu ya muda mfupi, vumilia. Lakini wepesi utakaokuja huko ni mpana zaidi na mkunjufu, wenye mambo mengi ya neema. Allah amekariri kwa kuonyesha uzito, na ndani ya kuonyesha kwake uzito wa huo wepesi utakaokuja, aonyesha wepesi huo utakuwa na manufaa mengi tena ya muda mrefu. Kwa hiyo pambana, kitu unachopambania ni kitu chenye manufaa ya muda mrefu kwa watu wengi. Kama mtume angeuawa siku ya kwanza, kazi aliyotumwa haijafanikiwa, sisi tusingekuwa Waislamu, usingetufikia. Lakini kazi aliyoifanya na wale watu walioshirikiana naye imeleta manufaa kwa watu wengi, mamilioni ya watu, mpaka wanaozaliwa sasa wananufaika kujua haki iko wapi, wakapata salama yao ya maisha haya ya kwanza na yanayokuja. Wamepambana, lakini kwa manufaa ya umma mkubwa. Nafahamiana?